إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. التأني من الله والعجلة من الشيطان. خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته جل جلاله، unwani yake itakuwa imebeba kichwa cha habari kinachosema ataanni min Allah, utaratibu upole unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala ajalatu min ash-shaytan, na haraka ni jambo ambalo linatokana na shetani. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, ataanni khuluqun, upole na utaratibu kuendea mambo katika nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Jambo hilo ni tabia yuhibbu Allah subhanahu wa ta'ala, tabia hiyo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wayattasifu bihi al-uqala'u al-muwaffaqin, na tabia hiyo ni tabia ambayo wanasifikana nayo wale ambao wenye akili, ambao waliokuwa wamepewa taufiki. Kila mwenye akili ambayo ilikuwa timamu na ikawa akili yake imetulizana, basi lazima awe anasifikana na sifa ya ataanni. Na ukimuona kwamba mtu hana sifa hii ya taanni, hana utaratibu kuendea mambo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri ya sawa, kuendea mambo katika hali ya upole, fahamu kwamba akili zake ima zimekuwa za kuchangiwa au akili zake hazijatulizana, kwa sababu wenye akili hii ndiyo sifa yao. Wayatasifu bihi aluqalau almuwaffaqin, na wenye akili wao husifikana na jambo hili la ataanni, utaratibu na upole na kuendea mambo katika nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Fala yuqaddimuna ala amrin illa ba'da dirasatin wa tahaqquqin. Kwa hiyo wao watu ambao wenye akili tena waliokuwa taufiki katika mambo huwa hawatangulizi juu ya jambo lolote lile isipokuwa baada ya jambo hilo kulidurusu, isipokuwa baada ya jambo hilo kulipitia, isipokuwa baada ya jambo hilo kuliangalia na kulithibitisha katika hali ya umakini sana na kuliangalia kwa upeo wa mbali sana. Kisha wao ndio ulitanguliza jambo hilo, ndio wao hulileta jambo hilo, ndio wao hulifanyia kazi jambo hilo. Wala yatalaffadhuna bikalamin, na wala huwa wanakuwa hawatamki maneno yoyote ile, illa baada tarawi wa nadharin, isipokuwa baada ya kujichunguza wao wenyewe na isipokuwa baada ya kuzingatia nini ambacho wanachotaka kukizungumza, ndio wao huwa wanazungumza. Fayuwaffaquna Ghaliban ila sawabi, basi watu wenye akili ambao walikuwa wamekuwa taufiki katika mambo wao huwa wanakuwa taufiki mara nyingi sana kupatia katika ile haki, kwa sababu wao wamejipamba na sifa ya upole, wamejipamba na sifa ya utaratibu katika mambo, wamejipamba na nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri katika kuyaendea mambo. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanapewa taufiki katika kuyapatia mambo, fayasaluna wa yusaidun, na huwa wao mwisho wake tena huwa ni wema, na ufanye yale ambayo yalikuwa mema, na ufanye yale ambayo yalikuwa matukufu. Kadhalika vile vile huwaingiza watu katika kuwafanya yalikuwa mazuri na yalikuwa mema. Hii ni sifa ambayo kila Muislamu yampasa ajipambe nayo katika maisha yake yote, katika hali zake zote. Ikiwa yeye ni baba ndani ya nyumba, lazima awe na sifa ya taanni, awe na sifa ya upole, awe na sifa ya utaratibu, awe na sifa ya kuendea mambo katika hali ambayo inatakiwa kisheria. Na ikiwa yeye ni mama, kadhalika vile vile yampasa ajipambe na sifa hii ya taanni. Kadhalika na watoto wanatakikana walelewe katika sifa hii ya taanni, sifa ya upole, kuto kukurupuka, kuto kufanya haraka katika kuyaendea mambo. Wa hadha khuluqun, na hii ni tabia mulazimun linnabii sallallahu alaihi wasallam, na hii ni tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelazimiana nayo, ni yenye kulazimiana na Mtume tabia hii. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani kumsifu mtume wake, anamwambia fabima rahmatin min Allah, basi kwa rehema zitokazo kwa Allah, linta lahum, wewe ndiyo umekuwa laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kutokana kwa rehema ambazo zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mtume wangu ndiyo umekuwa kwa wao hawa waja wangu ukawa ni laini. Walau kunta faddan, lau kwamba ungelikuwa wewe ni mtu ambaye ulikuwa mkali sana, una maneno makali sana, ghalidha alqalbi, tena mwenye moyo wenye kususua, ukawa huna utaratibu katika kuyaendea mambo kwa utaratibu, katika kuyaendea mambo na kuto kufanya haraka, basi lamfaddu min hawlik, wangelikukimbia wale ambao waliokuwa pamoja na wewe, waliokuwa wamekuzunguka. Lakini mtume wangu wewe umekuwa ni laini kwa wao, umekuwa na sifa ya taanni kwa wao, umekuwa na sifa ya upole kwa wao, ndiyo ikawa kwamba wewe ukafanikiwa katika mambo. Allah akamwambia fa'fu anhum wastaghfir lahum, basi kuwa na kawaida ya kuwasamehe waja na kuto kuyapatiliza yale ambayo waja wanaokufanyia. Usiwe na pupa katika kuyahukumu yale ambayo waja wanakufanyia, bali kuwa na sifa ya upole katika mambo, kuwa na sifa ya utaratibu katika mambo, na usifanye haraka katika mambo, bali jambo limekujia, kwanza fanya uchunguzi katika jambo hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atabayyunu min Allah, jambo la mtu kutaka ubainifu, jambo la mtu kutaka uhalisia wa jambo, jambo hilo linatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiwa na sifa hii ya kuwa yeye hafanyi haraka katika mambo, hii ni sifa ambayo yeye akiwa nayo anasifikana kwa sifa ambayo kwa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mitihani ambayo inatokezea na mabalaa ambayo yanatokezea katika jamii, miongoni mwa jamii ambazo watu wanaishi, sababu kubwa ambayo ilikuwa imepelekea hivyo ni watu kufanya haraka katika kuyaendea mambo, ni watu kukurupuka katika kuyaendea mambo na kuto kupita katika utaratibu ambao uliokuwa wa kisheria, ndiyo ikapelekea kwamba wao waharibu badala ya kutengeneza. Lau kwamba watu wangelikuwa wana sifa ya kufanya upole katika mambo, wana sifa ya kuwa na utaratibu katika kuendea mambo, basi mambo mengi yangelikuwa ni yenye kutengenezeka. Inawezekana akaja mtu akaja kupa habari kuhusiana na mke wako, basi wewe usiwe ni mtu ambaye mwenye kurupuka katika kufanya haraka na kuyachukua yale maneno ambayo ulioambiwa kuhusiana na mke wako kwamba mke wako simuone hivi, anakuendea kinyume. Wewe usifanye haraka, bali kuwa ni mwenye kufanya uchunguzi.
Pita utaratibu ambao unatakiwa kisheria, fanya uchunguzi, kuwa ni mpole, kuwa na utaratibu ambao utakapofanya utaratibu huo uweze kubainikiwa na ukweli wa yale maneno ambayo ulikuwa umeletewa. Kadhalika vile vile mke na yeye inawezekana akaletewa maneno dhidi ya mume wake kwamba mume wako usimwone hivi, anakwenda nje ya ndoa. Basi na mke naye asifanye haraka, pamoja na kwamba haraka ni sifa ya kiumbe, sifa binadamu, kama Allah anavyosema khuliqa al-insanu min ajalin, mwanadamu ameumbwa na haraka na papatiko. Wa kana al-insanu ajula, pale pengine Allah anasema na amekuwa mwanadamu ni mwenye pupa, ni mwenye haraka katika kuendea mambo. Lakini hii ni sifa ya mwanadamu, ameumbwa nayo, lakini akalazimishwa, akatozwa nguvu na Uislamu kwamba lazima, pamoja na kwamba yeye ameumbwa na sifa hiyo, ajipambe na sifa ya ataanni, ajipambe na sifa ya upole, ajipambe na sifa ya utaratibu katika kuendea mambo. Kwa hiyo mwanamke ikiwa kwamba ameletewa jambo kuhusiana na mume wake, basi asifanye haraka. Na wanawake wengi wapo katika upande huo. Hatimaye sasa anamuudhi mume wake, anamtolea maneno mume wake, kumbe lile jambo ambalo lilikuwa ameletewa ni jambo ambalo kwa uongo, ni jambo ambalo kwa sila kweli, ni jambo ambalo kwa sila sawa, ni jambo ambalo la mtoa yeye katika utiifu wa kumtii mume wake. Nini kilichompelekea hivyo? Ni kufanya haraka ambayo inatokana na shetani, alayhi la'natun min Allah. Kadhalika vile vile mtawala anapojiwa jambo kuhusiana na raia zake au raia wake yoyote yule katika raia zake, basi mtawala anatakana asikurupuke, asifanye haraka katika kutoa maamuzi dhidi ya jambo fulani juu ya mtawala wake yule ambaye alikuwa ameletewa jambo kuhusiana na raia huyo, asifanye haraka, bali apite katika njia ya utaratibu, apite katika njia ambayo ilikuwa nzuri, kuhakikisha kwamba anapata ukweli kuhusiana na jambo lile. Kadhalika wale wafanyakazi maofisini ambao wao wamepewa vyeo katika zile ofisi, miongoni mwa ofisi za serikali au ofisi za binafsi, wao wanapoletewa ripoti dhidi ya wafanyakazi wao, bosi akapelekwa ripoti dhidi ya mfanyakazi wake, anatakikana kwamba apite njia ambayo itakayomfanya aweze kubainikiwa na ule ukweli. Ataanni min Allah, upole unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu katika kuendea mambo, jambo hili linatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na likikosekana hili katika maofisi, ndiyo utakuta vurugu mechi inapatikana, ubadhirifu wa mali utakuwa ni wenye kupatikana, na kuto kutendewa haki baadhi ya wale wafanyakazi kutakuwa ni kwenye kupatikana jambo hilo. Kadhalika katika jamii kwa ujumla wake, jambo hili la watu kudhulumiwa huyu na kudhulumiwa yule litakuwa ni jambo ambalo lenye kupatikana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad madaha rajulan, Mtume alimsifu mtu mmoja min as-sahabati, katika masahaba, alladhina qadimu alayhi, ambao walikuwa wamefika kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bi anna fihi hadha alkhulqu, kwamba kwake yeye kuna tabia hii ya taanni. Ugeni yule uliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja katika ugeni huo ambaye anaitwa Abdul Qais al-Asaj, akamwambia inna fika la khaslatayn yuhibbuhuma Allah, kwa hakika kwako wewe kuna mambo mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda mambo hayo. Alhilmu, kwanza kwako wewe kuna upole, walanatu, na vile vile kuna sifa ya utaratibu katika kuendea mambo. Mambo haya mawili Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, yakikuwepo kwa mja wake, maana yake nini? Maana yake kwamba mja akiwa na mambo haya anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye kila jambo linalomjia basi ufanye utaratibu katika kuliendea lile jambo kwa njia ambayo ilikuwa ni nzuri, ya kuchunga haki, ya kuchunga maslaha ya pale ambapo yeye alipokuwepo. Ikiwa yuko nyumbani kwake anachunga maslaha ya nyumbani yake, ikiwa kwamba yeye ni mtawala anachunga maslaha ya raia zake, Ikiwa yeye ni raia, anachunga maslaha asije akafanya vurugu katika nchi ambayo anaishi yeye. Hizi ni sifa ambazo Allah anazipenda mno kuziona zipo kwa waja wake. Upole. Wengine wanasema mimi upole sina bana, mie sina utaratibu, mie nakata tu, mie kadha. La, haitakikani kuwa na sifa hiyo. Hata katika ulinganizi vile vile yampasa dai awe ni mpole, yampasa dai awe na utaratibu ambao utakaofanya kwamba ile dawa yake anayoifikisha kwa watu, watu waielewe, watu waifahamu, sio kwamba yeye atumie haraka na apatilize watu ambao anawalingania, kwamba mtu anamuona kwamba amefanya kosa fulani kisha akatumia patilizo la kumpatiliza, au kwamba yeye ni mwalimu akampatiliza mwanafunzi wake, akamfanyia haraka mwanafunzi wake kwa yale ambayo anamuona nayo. Huyu anahesabika kwamba sio mwalimu ambaye alikuwa amesifikana na sifa ya taanni. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التؤدة في كل شيء خير. Upole katika kila jambo unapokaa, basi huwa jambo hilo linakuwa ni la kheri. Ukiona kwamba wewe umepewa sifa hii ya upole, isabika kwamba wewe umetakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa hii kad takunu jibiliyatan fitriyatan, huenda ikawa sifa hii ni ya kimaumbile, kwamba mtu ameumbwa nayo, kwamba yeye ukimuona automatic ni mpole. Waqad takunu muktasabatan, na huenda ikawa sifa hiyo ni yenye kuchuma bil a'mali as-saliha, kwa matendo ambayo yalikuwa mema. Inawezekana ikawa sifa hii ni sifa ambayo mtu kuzaliwa kwake, kuja kwake duniani, Allah amemruzuku sifa hii ya upole. Basi mtu akijiona kwamba yeye ana sifa hiyo, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana sifa hii ikawa mtu hayuko nayo, hakuumbwa nayo, yampasa awe ni mwenye kuitafuta sifa hiyo, awe ni mwenye kuichuma sifa hiyo, mpaka iwe kwamba ni sifa ambayo ilikuwa imepatikana kwake yeye, iliyokuwa imechumwa kwake yeye na inasifikana kwake yeye kwamba sifa hii yuko nayo. Na baadhi ya watu katika hali zao za kawaida huwa ni wakali sana, lakini pale ambapo wanapofikwa na dhiki huwa ni wapole. Na wengine wao wakati wa dhiki ndio wanakuwa ni wakali sana, na wakati wa neema au wakati wa hali fulani ndio wanakuwa wapole. Alhasil kwamba upole na kuendea mambo, hili ni jambo ambalo linatakiwa katika kila sehemu. Maana yake kwamba pahala ambapo unajua kwamba hapa patumike upole, basi hii ndiyo ataani, ndiyo upole wenyewe na ndiyo taratibu. Na pahala ambapo unajua kwamba hapo panatakana patumike maneno makali au patumike ukali na sheria imeruhusu hivyo, basi hiyo ndiyo ataani, huo ndio upole. Lakini sio pahala ambapo panahitajika kwamba patumike upole wewe ukatumia ukali, na pahala ambapo panatumika ukali wewe ukatumia upole. Hii siyo ataani ambayo ilitakiwa Muislamu ajipambe nayo. Wewe ni mzazi, mwanao amefanya kosa na kosa hili unatakikana kwamba umwadabishe. Sasa wewe ukasema usifanye tena mwanangu, manake hili kosa usirejee na kadha na vitu kama hivyo, basi hongera sana kadha wa kadha. La, hiyo sio ataani, bali inatakikana kwamba mwadabishe kwa mujibu wa sheria ambavyo ilivyokuwa imekuelekeza na kwa mujibu ambavyo Lile kosa ukimtia adabu atajua kwamba kwa kosa hili kweli baba anastahili kwamba mimi antia adabu na kosa hili sitomrudia tena. Hii ndiyo taani ambayo inatakiwa ndugu zangu Waislamu, na hili ni jambo ambalo shetani alayhi la'natu min Allah analichukia sana, na ndio maana Mtume akasema wala ajalatu min ash-shaytan, haraka inatokana na shetani. Mtu akawa mambo yake haraka haraka, imekuja habari yeye akawa ni mtu ambaye anafanya haraka sana kuifanyia kazi, na hali ya kuwa Qur'ani inamwambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwa atakujieni fasik. Wanachuoni wana maneno kuhusiana na mtu fasik, wanasema kwamba alladhi la yubali bilkadhibi, ni mtu ambaye alikuwa hajali yeye kusema uongo. Huyu ni mtu fasik, akawa anasema uongo na uongo ndio sifa yake, sawa ikiweko wazi au kwamba ikawa imefichikana, wakawa wanajua baadhi ya watu. Sasa wewe umekujia habari ambayo unajua habari hii haisikilikani na yule mtu, na hii inamchafua mtu, hebu fanya atabayun. Qur'ani inakwambia kwa tabayanu, tafuteni utafiti, tafuteni ubainifu, msifanye haraka, kwa sababu al-ajalatu min ash-shaytan, haraka inatokana na shetani. Kadhalika vile vile mtu kutaka kwamba kila jambo lake alilofanya liwe hapo hapo, hii vile vile ni katika haraka ambayo shetani anaifatiliza. Inawezekana Muislamu akawa yeye anaomba dua akataka kwamba dua yake ajibiwe pale pale. Hii vile vile ni katika haraka, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yustajabu li ahadikum, panajibiwa mmoja wenu ma lam yajal, madamu itakapokuwa hakufanya haraka, akawa anasema da'autu falam yustajab li, mimi nimeomba dua na sijajibiwa, siombi tena dua mimi. Nishaomba mara ngapi nimemwomba Allah hajanijibu mpaka leo, siombi tena mimi. Fahadhihi alajala, hii ni haraka, wa hiya min ash-shaytan, nayo inatokana na shetani. Bali mtu hata ikiwa hakusema kwamba yeye alikuwa na shida fulani, anamuelekea Allah lailan wa nahara, sabahan wa masaa, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna pahala moyo wake ukasema wacha niache, akawa kwamba hakuomba dua tena, na hali ya kuwa lile jambo bado hajapewa. Basi hii vile vile ni haraka ambayo inatokana na shetani. Bali wewe unapoomba dua kuwa mulih fi duaika, kuwa ni mwenye kudumu, kuwa ni mwenye kushikilia katika dua yako unayoomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na yakini kwamba iko siku Allah atakupa kile ambacho unachomuomba, na usiwe ni mwenye kuacha katika maombi yako ambayo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ielewe kwanza wewe uko katika ibada, wakati unapomuomba Allah unaandikiwa thawabu. Sasa usiliache jambo hili. Kuliacha kwako ni kufanya kwako haraka. Kadhalika vile vile baadhi ya matatizo yanatokezea katika hayatu zaujia, maisha ya kindoa. Mke amekosea, mume akatumia haraka kumwacha, kwa maana akatoa talaka moja kwa moja. Hili jambo ni ajalatu min shaitani, hii ni haraka inatoka na shetani. Ikawa mume yeye amefanya kosa dogo tu na mke wake, basi akatoa talaka moja kwa moja. Hii ni haraka ambayo inatokana na shetani. Au rafiki yake mtu kwamba amemkosea tena akakata ule urafiki, akakata udugu uliokuwepo baina yao. Fahadhihi alajala, hii ni haraka inatokana na shetani. Na Muislamu siku zote inawezekana kwamba moyo wake ulee katika hali ya kusamehe, katika hali ya kuwa na upole, katika hali ya kuendea mambo kiutaratibu, na miongoni mwa hayo ni kuweka moyo wake kwamba ni mwenye kusamehe.
Na kuishi na ndugu yake, kuujali zaidi ule udugu ambao uliokuwepo baina yake yeye na ndugu yake, na asifanye haraka ambayo itakayomfanya kwa ukate udugu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni maudhui pana sana na ni jambo ambalo kila Muislamu katika maisha yake anatakana kwamba ajiangalie yeye. Je, yeye ana haraka katika kuendea mambo? Ana pupa au kwamba anapita katika zile taratibu? Na itofautishe baina ya mubadara, kukimbilia kuendea mambo ya kheri, na alajala, kufanya haraka. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo jiangalie wewe, sifa hii kwako wewe ipo ya kuwa unapupa, ya kuwa una haraka mpaka unaona sasa kwamba lau kwamba singelifanya haraka hapa nisingelitokezea hili. Sasa ikiwa una sifa hiyo, basi jirekebishe, jiweke katika mazingira ya kuendea mambo kiutaratibu. Na haina maana vile vile kwamba wewe eti kwa kuwa kwamba umeambiwa ufanye taani tena hata katika mwendo wako ikawa tena unatembea kama mgonjwa. Vipi? Mimi bana hapa najipamba na sifa taani. La, sio maana yake hiyo. Na ndio maana Umar bin Khattab alipomkuta mtu anatembea taratibu taratibu kama mgonjwa anaumwa, akamuuliza, vipi unaumwa wewe? Akaambia, hapana, bali mimi naifanyia kazi aya ya Allah, wa ibadu rrahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Allah mwingi wa rehema ni wale ambao wametembea katika mgongo wa ardhi kwa upole. Kwa hiyo mimi naifanyia kazi aya hii. Akampiga bakora, akamwambia, sio hivyo ambavyo wewe ulivyokuwa unafanya. Baadaye akamfahamisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, unwani hii inahitaji khutba na khutba na muhadhara na muhadhara, walakin bihadha alqadri naktafi. Kwa kiwango hiki tulichoshika nacho, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe sisi tuwe ni watu ambao tumepambika na sifa hii ya taani, na tuwe ni watu ambao tunaendea mambo katika taratibu ambazo zinakubalika kisheria. Kadhalika vile vile Allah wajalie wake zetu, mama zetu, dada zetu, ndugu zetu wa kike, na wao vile vile wawe wenye kusifikana na sifa hii ya taanni, na awaondoshee haraka ambayo shetani anawapatiliza nayo. Kadhalika katika kila jamii na kila mmoja kwa sehemu ambayo aliokuwepo, Allah ampambe kwa sifa hii ya taanni na amuondoshee ile alajala ambayo inatokana na shetani. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takun alayna, وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وارفعنا ولا تضعنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم آمين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأقم.